Mheshimiwa Spika, kuhusu ukusanyaji wa madeni ya TBA. Katika mwaka wa fedha 2023/24, TBA iliingia na deni lenye jumla ya bilioni 14.35. Kutokana na jitihada kubwa zilizofanywa na wizara kupitia TBA katika kipindi tajwa, TBA imefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 4.3. Hii ni sawa na asilimia 30 ya malimbikizo ya deni. Hivyo deni lililobaki ni shilingi bilioni 10.05. Nitoe wito kwa wapangaji wote kuhakikisha kuwa wanalipa kodi za pango kwa wakati, kuepusha usumbufu kwao na kwa TBA. TBA inaendelea na jitihada za kufuatilia ulipaji wa madeni hayo kwa kutumia dalali wa mahakama ili fedha hizo zitumike kukarabati nyumba zilizopo na kujenga nyumba mpya ili kukidhi mahitaji yaliyopo. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio yaliyopatikana katika ukusanyaji wa madeni ya TBA kupitia zoezi hilo ambalo niliagiza, kuna baadhi ya wadaiwa walikwazika. Ukusanyaji wa madeni hayo ni maelekezo ya bunge lako tukufu na CAG. Hivyo tunawaomba mtuvumilie wakati wa utekelezaji wa zoezi hili, kwani ni zoezi endelevu. Ni matarajio yangu kuwa baada ya kukamilika kwa zoezi hili, TBA itaweza kuboresha huduma zake ili wapangaji wafurahie maisha bora ndani ya nyumba za TBA na kujenga majengo mengi zaidi kulingana na mahitaji.